Tunajua namna ya kupata taarifa, lakini vile vile tunapata taarifa kutokana na watu waliokwenda sehemu hizo kuweza kupata taarifa zao na namna gani wanaweza kutatua matatizo yanayowagusa wao kutokana na shida ambayo ipo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ninaona na ninaamini tumeleta suluhisho kubwa sana na zuri zaidi ili kuweza kufikia katika malengo tunayokusudia. Takwimu iliyotoka juzi tulisikia baadhi ya watu waliokwenda kwenye semina ya mambo ya watu wa tiba asili. Tumesikia 60% watu wanatumia dawa ya asili kuliko dawa ambazo si za asili, kwa maana hizi zinazotambulika kama tiba mbadala na kadhalika. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa watu wakipanua wigo mpana na wakitengeneza dawa zenye viwango vizuri zenye kuweza kutatua changamoto inaigusa jamii, asilimia itazidi kupanda, itazidi kupanda. Na asilimia inapozidi kupanda ndio unapokuja mgongano wa kimawazo na mgongano wa mbinu na mambo tofauti tofauti, kwa sababu kila mbamba ngoma huvutia upande wake. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaonesha historia ya safari ya tafiti yako ulioifanya, njia yako ulioigundua, ili usiwe umekopi njia kutoka sehemu nyingine. Watu wengi waliamini mtu anamkwenda kwenye Google anaweza akasoma moyo, akaujua moyo vizuri, akahifadhi kwenye akili yake, na baadaye akaanza kuzungumza na watu wakaamini yeye ni mtaalamu, yeye ni mjuzi zaidi, na watu wakaenda kutafuta ufumbuzi, wakakosa ufumbuzi huo ambao walitarajia kuupata kutokana na umahiri wake. Njia ya T.R.Msigwa ilikuwa ni tofauti sana na watu wa namna hii. Njia ya T.R.Msigwa ilikuwa ni kukusanya maelezo au maoni kwa lugha nyingine kutokana na watu waliotumia dawa ya 4A9. Kujua walijuaje, walimjuaje T.R.Msigwa, walitumia dawa kiwango gani, walipata mafanikio gani. Hiyo ndio njia pekee iliyozidi kuimarisha na kuonesha tofauti ya watu tofauti tofauti ambao wapo kwenye tasnia ya tiba mbadala, tiba asili, tiba ya jadi, vyovyote utakavyoita, lakini ni tofauti na tiba ya kimagharibi kama alivyokuwa anasema rafiki yangu, Mungu amweke mahala pema, Mzee Mkorogo aliwahi kusema tiba ya kimagharibi. Kwa hiyo ni tofauti sana tiba ya kimagharibi na tofauti sana tiba nyingine. Lakini muda si mrefu T.R.Msigwa atakutana na au atafanya mazungumzo na vyombo vya habari. Dhamira ni moja tu. Dhamira ni kuonesha tofauti ya tafiti yake na tafiti ya kimagharibi, kuonesha namna gani watu waliotumia tiba ya kimagharibi kama anavyoita marehemu kaka yangu Mzee Mkorogo, na tofauti ya tiba ya asili, tofauti ubora wake ukoje, ufumbuzi wake ukoje. Mtu anakula dawa katika maisha yake yote, kila siku anakula dawa, kila siku anakula dawa, lakini namna gani mtu hali dawa kwa maisha yake yote? Lakini tuangalie vile vile kiwango cha matumizi ya dawa. Mtu huyu katumia miaka 8, katumia miaka 18, katumia miaka 13, katumia miaka 7. T.R.Msigwa akamtatulia tatizo lake kwa muda mfupi sana wa miaka 3, wa miezi 3, wa miezi 2. Haya tukiyaweka wazi, Watanzania, Wakenya, Waganda, Wanyarwanda wanaweza wakapata suluhisho kwa njia bora ya kupita ni hii. Na sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana na kazi kubwa, kwa sababu wale ambao waliwaaminisha watu kwa hizi ni dawa za kisayansi zimefanyia utafiti wa kutosha, uwezo wake sio rafiki kiasi hicho, na kuonesha namna gani dawa ambazo njia yake ya mkato ya kuzitafuta ilikuwa rahisi, lakini mafanikio yake ni makubwa zaidi. Ni kujaribu kuwatengenezea mtazamo mzuri wataalamu ambao tunaamini wao ni wataalamu, kuonesha namna gani tumepata mafanikio makubwa kuliko watu wengine ambao taratibu zingine, kwa sababu taratibu za dawa za kimagharibi zina utaratibu wake, dawa za asili zina utaratibu wake. Na hapa nipende kutoa ushauri kwa wale ambao Wana.